Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa amesema soko kubwa la kisasa la wilaya hiyo lililojengwa katika eneo la Kibada mbioni kukamilika, akisema kuna vitu vidogo vidogo vinamaliziwa na wakati wowote litafunguliwa.
Hakutakuwa na utofauti wa bei, kwa maana bei ziwe kubwa kwa sababu soko limekuwa zuri, limetengenezwa kisasa zaidi, hapana. Na ndio maana tunasema ni soko la wananchi, na tutaweka bidhaa zote zile muhimu za kawaida kabisa na za msingi ili kuwezesha kila mwananchi anaweza kufika kwenye ile eneo aweze kupata huduma. Kwa hiyo tuwatoe hofu tu wana Kigamboni kwamba hili ni soko la Kigamboni. Mkazi yoyote wa Kigamboni, hata ambaye sio mkazi wa Kigamboni, aje apate huduma. Hakutakuwa na utofauti wowote wa huduma ambazo kwa maana ya gharama kulingana na maeneo mengine yote.
Nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa DC kutokana na hizo changamoto ndogo ndogo, kama wataalamu na kama watendaji wa soko tunahakikisha kwamba tutazitatua kutokana na maelekezo aliyotupa yeye.
Tunapata shida kutafuta bidhaa, yani tunaweza kufuata taferi. Kwa hiyo nashukuru serikali kuturahisishia bidhaa tutapata kwa wepesi hapa kwenye soko letu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.